Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba una mamlaka ya kutamka chochote kiroho, una mamlaka ya kuombea watu, una mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na una mamlaka ya kumtukuza Mungu kwa jina la Yesu. Ndoto hizi tano ukiona zinaanza kutokea, usichukulie poa, anza kutafuta mambo ya rohoni kuliko ya mwilini. Ndoto ya kwanza, unapoona sauti au maandiko ya kimungu yanatokea ndotoni. Je, umeona mistari ya Biblia au umesikiliza sauti? Ni nini umesikia? Bila kujali ni nini, fuatilia kile alichokwambia Mungu ili ukakifanyie kazi. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa unamuona malaika wa Bwana ndotoni au unamuona Yesu mwenyewe ndotoni. Hiyo ni ishara ya kwamba umetukuzwa. Sasa jiulize, umemwona akifanya nini au amekuambia nini au alikuwa kwa lengo la kukupa taarifa gani? Kwa hiyo lazima ufuatilie ujumbe ulio nyuma ya uwepo wake kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni ndoto unashangaa unamiminiwa mafuta, labda na mtumishi unayemjua au ndotoni unamiminiwa na mtumishi. Sasa kuna watu wengine leo wanamiminiwa mafuta na shetani. Lazima uchunguze ulimiminiwa na nani na unamjua vipi na ulimwona kwenye hali gani. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unatabiriwa au unanenewa maneno ya baraka au unatabiriwa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba umepewa nguvu. Sasa jiulize, ulikuwa unanenewa nini au unatabiriwa nini? Kwa sababu si kila utabiri unatoka kwa Mungu na si kila utabiri ni kwa ajili ya kutumika, au mwingine unaweza kuwa ni kwa kukuonya juu ya jambo baya ulilolifanya. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unamfufua mtu mfu, unamfufua mtu mfu. Kumfufua mtu mfu, hayo ni mamlaka ambayo tumepewa. Kusoma kitabu cha Marko, Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8, anakwambia fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, ponyeni wagonjwa, na kemeeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kina mamlaka na tunaweza kukifanya. Lakini kitu cha sita ni ndoto unashangaa unaona jeshi la malaika linapanda na kushuka. Hii inatukumbusha kwenye kitabu kile cha Yakobo, lakini pia inatufundisha na inatukumbusha kwenye kitabu cha Yohana 1:51 tunaona Yesu mwenyewe anasema kwamba itafikia hatua jeshi la malaika litaanza kupanda na kushuka kuja kumhudumia mwana wa Adamu. Lakini nane ni ndoto unashangaa unaponya wagonjwa. Ukiona labda unawekewa mikono wagonjwa wanapona, au ukiona ndotoni kwamba watu walikuwa wanaumwa mara ukaanza kuwagusa na kupata mafanikio, au muda mwingine ni ndotoni hujaanza masuala ya mwilini. Sasa jua Mungu ameweka karama ndani yako, unachohitaji ni kuzidi kujifunza namna ya kuweza kuikuza zaidi. Lakini mwisho kabisa ni ndoto unashangaa unakemea mapepo na unayatoa. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 18, lakini pia na Marko sura ya 16 mstari wa 17 inatuonesha wazi wazi na inatueleza wazi wazi jinsi ulivyopewa mamlaka ya kufukuza pepo na kuangusha kila kazi za mwovu Ibilisi. Sasa kwa sababu hiyo basi ya mamlaka, unachotakiwa ni kutoogopa, kuamini kwamba Mungu atakuweka salama na kuna giza litakaloingia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.